Tume ya uchaguzi imekuwepo tangu uchaguzi umeanzishwa Zanzibar, uchaguzi wa vyama vingi wa huru na haki. Na hii iliyopo sasa ni tume huru kama tume zote nyingine zilizopita. Zinaendeshwa kwa katiba Zanzibar, inaendeshwa kwa sheria ya uchaguzi vile vile. Kwa hivyo mambo ndio yale yale, wanabadilika watu kuongoza tume, lakini taratibu na sheria ndio zile zile. Na mimi naamini ndani ya nafsi yangu, tangu nimeingia kipindi cha mwaka 2010, tume hii imefanya kazi vizuri sana, na naamini hii itafanya kazi vizuri sana. Hawa waliochaguliwa wamechaguliwa kwa uwezo wao, kwa kuzingatia katiba ya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar na katiba ya Zanzibar ndio inaelekeza namna gani nichague tume, nani atakayechaguliwa na kwa utaratibu upi. Ndivyo tulivyofanya. Kwa naiamini kama nilivyojiamini mwenyewe na nilivyoliamini jina langu na nafsi yangu. Watafanya vizuri na wananchi watulie na wataona mambo yanakwenda vizuri. Hakuna hofu. Serikali si mtu mmoja. Serikali ni wananchi wote. Viongozi wa serikali ndio wapo wachache. Kuna rais, mawaziri na wengine. Kwa mimi ni rais, na ninapoondoka mimi ataingia rais mwingine. Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar iko pale pale. Itakuwa na uongozi mpya, na mimi naamini. Naamini ndani ya nafsi yangu kwamba chama changu cha Mapinduzi kitaibuka mshindi na watapata uongozi wananchi wa CCM waliozoea. Mradi tu wananchi watulie, kila mtu akapigie kura yake, wachague wale wote ambao wamewekewa ili washinde, na serikali endelee kuongozwa.